Vipi wewe?
Wajinga wamekutana.
Bwana, tumekutana waheshimiwa.
Hii iko nimekuja.
Waheshimiwa tumekutana.
Bale.
Haujui.
Sikia nikwambie jamani. Mkiona tumeshinda ubunge au udiwani.
Umeona eh?
Mimi ndio naunga mkono.
Waheshimiwa tumekutana.
Huyu ndo mwekezaji.
Ndio mwekezaji mkubwa.
Bwana vipi tajiri?
Poa tajiri yangu vipi?
Bwana sijakuona siku nyingi sana.
Kwa hapo waheshimiwa wamekutana.
Nipo.
Usije ukashirikiana na Mwijaku atakuponza, atakutia gundu.
Najua hiyo kitu.
Yaani hakikisha akiingia huku epita huku ondoke.
Najua. Najua hiyo kitu Baba Levo.
Atakuingiza kwenye matatizo ndugu yangu.
Najua yule mtu, najua.
Wewe unaokota kirahisi lakini yeye atakuletea matatizo.
Najua.
Mungu akusaidie ndugu yangu.
Bana, Mungu akubariki uchukue jimbo.
Tulikuwa tunajaribu kumwambia Zitto Kabwe. Sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Chama cha Mapinduzi kimetupa haki yetu ya msingi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Watakayeamua kwamba tusonge mbele au tusisonge ni wale ambao ni wajumbe ambao ni wa Chama cha Mapinduzi pia.
Mbe Mduzi.
Sasa wewe Zitto unakuja kuingilia tena Chama cha Mapinduzi tusipewe nafasi, wewe ni nani?
Hawezi. Baba Levo, ngombe kitu. Na haki lilai. Unapendwa Kigoma. Umechukua jimbo wewe. Jimbo lako Baba Levo.
Jamani.
Kwanza una historia mbaya kama mtu Fudenke.
Mbunge.
Sawa. Mstaarabu umetulia na tajiri yako Diamond na uko kwenye mifumo. Na kwa umri wako lazima upewe jimbo kwa sababu ni mkubwa.
Nashukuru sana.
Sio yule anaogaragara anapiga makelele. Sio unanielewa Baba Levo? Wewe na yule mtu mmeachana mbali.
Doto, mimi nakushauri.
Huyo fitina.
Tulia, ungekuwa na mpango wake.
Huyu kikorosha kama tajiri yetu ana roho mbaya kweli. Nisikiza mimi Baba Levo. Huyu alikuwa na roho kama Diamond, mimi ningekuwa mbali kama wewe. Huyu ana roho mbaya, anajenga majumba, anauza, anamletea wateja. Eti juzi ananiambiaje? Nipe milioni 60 kuuzia nyumba vyumba vitatu, ana akili huyu. Toni la ubavu. Huyu ana akili kweli huyu?
Sasa hela nilizokupa za kuchukulia fomu na nini?
Wewe unaweza kulipia kuchukulia fomu? Ana akili huyu.
Umezitoa wapi hela?
Hata sababu mwenyewe Baba Levo za mitambo, mitikasi tu. Huyu anaweza kutoa 500,000 huyu.
Maana ndio maana unaponiuzidi mimi nakuombea ukose na ubunge.
Washike mkono matajiri ndugu yangu.
Najua tajiri kila ana roho mbaya. Mbona wewe tajiri yako Diamond anataka uone na maendeleo. Huyu hataki niwe na maendeleo.
Bana.
Sasa mimi sina kuombea upate ubunge.
Bana Diamond ana
Nenda wewe muombe nani? Na nimwambiaje nikichukua jimbo hapa nalima matikiti. Natoa magari nalima matikiti.
Unabadilisha matumizi ya kiwanja. Ile shamba.
Jamani, ndugu yetu katia nia na Mungu atambariki. Kwa sababu kule ndo alikozaliwa na jimbo linampenda.
Kwa kweli.
Alikuwaga diwani na sasa hivi anagombania ubunge. Kwa hiyo tupendane jamani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Uzalendo ndo wetu.
Yeah.
Sawa, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Baba Levo umepita. Leo nimeona umepost umevaa nguo za chama, umependeza.
Nashukuru. Mimi napendeza sana nguo za chama. Mimi kwa nguo za
Kwanza una mwili. Sio yule mtu Fudenke anaforce makelele, njaa, mgombanishi.
yule sasa. Mimi nachokiamini kwamba
Mwijaku mbea, hatukutaki, wewe ni mbea. Bro, Mwijaku ni mbea bro.
bale yuko Mvumero.
Yuko Mvomero.
Jamani.
Ana njaa kweli.
Ushai kwenda Mvumero au ndio umeenda sasa hivi?
Ndio kaenda sasa hivi kwa njaa yake. Huyu mwezi mshamba wewe. Eti.